Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, ninakushukuru tena kwa wakati mzuri ambao umetupa Baba, tumeona na watoto wako. Tunasema asante Master Jesus, tunasema asante uliyetukuka na ulio pekee sana na ulio wa ajabu. Asante kwa neno lako la siku ya leo na asante kwa siku ile mfungo tunaendelea nao. Pokea sifa na utukufu Yesu, pokea sifa na heshima Master, pokea sifa na utukufu Eligibo. Wewe ni Adonai, ni mweza, ni mtosha na hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kukushukuru Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Wow. Tuko tunaendelea somo letu ambalo tulianza, ijue thamani ya nafsi yako. Ninakuwekea kidogo kidogo pale ili upate usikize tu kifupi uweze kuelewa. Leo ninataka ni kuoneshe sasa tuliangalia nini mara ya kwanza, maneno ya maana nafsi, tukaja tukaangalia vitu ambavyo vinaiwakilisha nafsi yako au vitu ambavyo vinaweza vikafanya nafsi yako ikapatikana. Sasa nataka tuangalie sasa kwamba baada ya kuona kwamba vitu ambavyo vikipatikana nafsi yako imepatikana, basi tu ni milango ipi sasa ambayo ni sugu adui anaitumia kuishambulia au kuiharibu thamani yako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe makini mwana wa Mungu kujua milango ambayo adui anaitumia kuweza kuishambulia nafsi au kuiteka na kuiharibu nafsi. Cha kwanza kabisa ni kujamiiana au tendo la ndoa. Watumishi, pendo unayenisikiliza, katika vitu ambavyo vinateketeza na adui anavitumia effectively kuharibu nafsi zetu ni roho ya uzinzi na uasherati. Tena nyuma ya hili tukio kuna agano. Kuna agano. Kwa hiyo ningeweza kusema hivi, mlango ambao adui anautumia katika kuishambulia, kuifunga nafsi na kuitabisha nafsi, ningeweza kusema ni agano nyuma ya kujamiana, kwa sababu kila kujamiana kuna agano. Kila nini jamani? Kila kujamiana kuna agano. Sasa basi, kama kuna agano, agano maana yake ni nini? Twende taratibu, utanielewa. Tunaangalia milango ambayo adui anaitumia kuikamata nafsi na kuitesa nafsi mpaka mtu anakuwa kituko. Number 1 ni agano nyuma ya kujamiana. Agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Agano ni mapatano kati ya watu wawili au zaidi na kuendelea. Sasa hapo kulingana kwa tunavyoingia kwenye nafsi sasa, tunasema hivi hapa, ili agano la kujamiana, tunasema sasa agano la kujamiana, haya ni makubaliano ya watu wawili waliokubaliana hivi, chukua yangu na mimi nichukue yako. Kila unapolala na mwanamke na mwanaume mpendwa, kuna kitu unashare kutoka kwake na kuna kitu anashare kutoka kwako. Yaani kuna kitu mnabadilishana. Ndio maana kuna watu hata baada ya wokovu bado wameshindwa kutofanya kabisa dhambi hasa ya uzinzi. Ni kwa sababu mara ya kwanza unapokutana kimwili na mtu mwingine huwa unaunganisha agano fulani na huyo unayezini naye. Yaani kuna watu wameokoka, wamepambana kuacha uzinzi. Kuna vitu watu wamepambana kushindwa, kupambana kuviacha, wameshindwa. Kwa sababu the first time ulivyokutana na mtu kimwili kuna agano mliweka naye. Kuna watu wetu wameoana, wameolewa na watoto wakubwa hata mimi. Lakini kuna mtu alikuwa naye mahusiano mwanzoni kabla hajaolewa na wewe hajaoa huyu. Huwa mpaka leo wanaendelea kwa siri, wameshindwaga kuacha. Bwana asaidie sana. Bwana asaidie sana. Tendo la ndoa nje ya ndoa Linaonekana ni chukizo toka mwanzo mbele za uso wa Bwana, na sio toka mwanzo uso za Bwana. Tendo la ndoa kwa Mungu, nani, uasherati na uzinzi kwa Mungu ni vitu vilivyoonekana ni hatari na vitu mpaka kwenye Korinto Paulo anasemaje? Jamani, anayezini na mwanamke au na mwanaume akumbuke kwamba hii dhambi ni mbaya kwa sababu anaifanya juu ya mwili wake. Kuna watu leo wamekuwa maskini na hawakuwa maskini kwa sababu walilala na mtu mwenye roho ya maskini ikamvaa. Kuna mtu leo hakuwa hana shida ya kizazi, lakini kuna mtu alilala naye akatoka na ile shida. Tumesema agano nyuma ya kujamiana. Nikakwambia kila kujamiana na mtu kuna agano nyuma yake. Nikasema agano gani? Sisi kule kwetu nilikozaliwa mie, kuna roho fulani iko kule ya hasira mfano, au kuna roho fulani ya umaskini iko kule mfano, au kuna roho ya kuharibu mimba iko kule kwa mfano. Si unaelewa vizuri? Ninapokuja kukutana na binti fulani, na huyu binti kule kwao kuna roho fulani ipo kule kwao ya watu kutokufanikiwa, ya watu kufa kabla ya wakati, au ya watu vitu tu roho hizo. Tunapokutana kimwili, kuna agano nyuma hii kukutana kimwili kwa baba naye, basi wewe chukua zile za kwetu na mimi nachukua zile za kwako, chukua zile za kwangu na mimi nachukua zile za kwangu. Sasa hapo ujue tumeambiwa afanyaye dhambi zingine zote ni sawa, dhambi zingine zote ni nje ya mwili wake, lakini dhambi ya uzinzi unaifanya juu ya mwili wako. Tunaita defilement, yani unajinajisi, unajisi mwili eti. Kinachozini sio mwili eti, kinachozini ni nafsi, kinachojeruhika ni nafsi. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe tena, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Iko hivi, kila anayezini na mwanamke na mwanaume kuna kitu anakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Ni hiki hapa, Mithali 6, Mithali 6:32, Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kila unapofanya dhambi ya uzinzi unaangamiza nafsi. Na nafsi tunasema uhai. Wewe unaangamiza uhai wa kupata kazi, unaangamiza uhai wa kuokolewa, unaangamiza uhai wa kibali, unaangamiza uhai wa kupata wateja, unaangamiza uhai wa masomo. Ndio uhai unaoangamiza ndani. Kila zini na mwanamke ana akili, maana anafanya jambo linaloangamiza uhai wake ndani. Mtu wa ndani anaangamizwa. Tena anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitofutika. Hey, hey. Kila anayezini na mwanamke kuna jeraha unaacha kwenye nafsi, kuna jeraha unaacha kwenye nafsi, kuna jeraha unaacha kwenye nafsi. Hiyo ni kanuni. Alafu anasema unajivunjia heshima, si ni kweli? Kwani hata ukijikana kama mwanamke baba, usio mwanamke, hata mwanaume anayetembea tembea na wanawake watoto wote, si anadharaulika? Hata mwanamke si anadharaulika? Unajivunjia heshima, wala fedheha yake haitafutika. Ndio maana umeshindwa kumsahau mwanaume mwanamke uliyetembea naye kutoka mwaka 80 na mpaka leo mnaendelea kuwasiliana, unachomoka, unachepuka, unaenda kukutana naye kimwili, unaenda unafikiri unachokifanya unaufurahisha mwili, lakini nakwambia unazidi kuipoteza nafsi, unazidi kuiangamiza nafsi, unaongeza majeraha kwenye nafsi. Kuna picha moja, my God, sijui niliweka wapi, nilipata kwenye mtandao, kwenye Facebook wamerusha vile mtu anavyozini watu walioko ndani yake. Kila unapozini wale watu wameonyesha zile ndio nafsi sasa ambazo umezibeba. Kwa hiyo umebeba zile nafsi ndani yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika kitu nilichokushauri ili kuiokoa nafsi yako, acha roho ya uasherati na uzinzi, kwa sababu unaijeruhi. Lakini angalia shetani kitu anakifanya. Mithali 6:26. Maana kwa umalaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba huwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Yeyote anayezini na wewe, shetani anachotafuta kwako, anatafuta kile kitu cha thamani, na kitu cha thamani ndani yako ni nafsi. Kitu cha thamani ndani yako ni nafsi. Fanya uzinzi sana, lakini unaipoteza thamani yako, mtu wa Mungu.
Unaiangamiza thamani yako mtu wa Mungu, unaiharibu thamani yako mtu wa Mungu, unaiteketeza thamani yako mtu wa Mungu, unazidi kujijeruhi na kujivunjia heshima. Heshima ulionayo kwenye mwili haijaanzia kwa mwili, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Dharau na fedheha ulionayo haijaanzia kwenye mwili, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna vitu ulifanya. Kila tunalofanya kwenye mwili tunahisi inaishia kwenye mwili. No, inaenda kwenye point of contact ambayo ni nafsi. Rejea leo, tengeneza maisha yako na Mungu, acha hiyo roho, komboa nafsi yako itoke. Ndio maana kuna watu wamepata kuacha uzinzi kwa sababu gani? Nakwambia kila ufanya tendo la uzinzi ni agano nyuma, kuna agano nyuma yake. Kuna agano nyuma yake. Na ndio maana umeshindwa kuacha uasherati na uzinzi. Ndio maana umeshindwa kuacha ulevi. Kuna vitu umepambana umeshindwa kuviacha kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Nafsi ilikuwa connected pale. Vile Mungu anapambana kutafuta nafsi, nani ndivyo shetani anapambana kutafuta nafsi. Shetani anapambana kuharibu nafsi. Na njia kubwa, the main way, njia kwanza kubwa ya kupambana na kuharibu nafsi ni uchawi. Njia ya pili ni uzinzi. Lakini naona kama uzinzi ndio umechukua maarufu sana saa hii. Hata picha unaweza angalia kwenye mitandao hizi pornography mnaziita, ni nafsi unainajisi, ni nafsi unaiharibu. Nafsi ni ya thamani, nafsi ni uhai ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Nitaongelea, sitaki niingize ule mlango mwingine hapa kwa sababu ule una mapana yake. Tutaingia nao kesho. Baba, ninakushukuru. Tazama wanao wamesikiliza neno lako leo. Mungu yupo ambaye amejirudi na kujuta. Naomba umrehemu na kumsamehe, na ukaikomboe nafsi kutoka kwenye ule mwili ule mwanamke na ule mwanaume, popote ambako nafsi yake ilijeruhiwa, ukaiponye nafsi na majeraha, ukaikomboe kutoka kwenye ile kahaba, ukaikomboe nafsi Baba, ukaikomboe nafsi Baba, ukaikomboe nafsi Baba, ukaikomboe nafsi Baba, ukaikomboe nafsi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Baba, asante kwa kuwa ni mweza na unatosha, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.